Haruna, mmepoteza mchezo tena kati ya michezo ambayo ni muhimu sana kwa timu yenu hususan hii leo. Hii ina maana gani hasa katika mbio za kuelekea pale juu kwenye ubingwa?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu kinapangwa na Mungu. Timu yangu imeweza kucheza vizuri. Yaani kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri, lakini kama unavyojua mpira ni sehemu ya makosa na tumefanya kosa moja, Azam imeweza kutuadhibu kwa hilo kosa. Naweza kusema ni mpira na kusema bado mimi naamini kwamba tunaweza tukachukua ubingwa kwa sababu pia ligi bado tuna mechi, na iwe Azam iwe Simba wanaweza wakapoteza mchezo kama tulivyopoteza. Kikubwa ni kushikamana na kuendelea kuamini kwamba kila kitu kinawezekana.
Wewe ni mchezaji mwandamizi na mkongwe katika timu ya Yanga na umecheza kwa kiwango cha juu ukiwa unaiongoza Yanga. Baada ya dakika 90 mpira huu kumalizika, tumeona wachezaji wengi wa Yanga wakionyeshwa kukata tamaa. Kama kiongozi na mkongwe kwenye timu, una neno gani la kuambia hasa kuwapa moyo kurejea tena kwenye imani na mbio za ubingwa?
Ni kweli, siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mwalimu yupo, lakini mimi niseme tu kwa wachezaji wenzangu, tunatakiwa sisi wote kushikamana kama nilivyosema na kutokukata tamaa. Unajua siku zote mimi ni Muislamu na napenda kulisema hilo. Siku zote kama hujafikia mwisho wa kile kitu ambacho unakifanya hutakiwi kukata tamaa. So ndio maana nikasema bado tunaweza tukachukua ubingwa, hata kama yani haipo hizi, lakini bado tunapambana mpaka mwisho kwa sababu lazima pia tucheze mpaka mwisho.
Shukrani.
Haina shida.
Haruna Niyonzima huyo mchezaji wa timu ya Yanga ambaye hii leo wamepoteza bao 1-0 dhidi ya Azam FC. Agrey, hongera kwa ushindi. Mechi ya kwanza mlipoteza nyumbani, mmekuja kuchukua pointi zenu ugenini. Hii ina maana gani hasa katika kikosi chako katika zile mbio za kuelekea pale juu?
Mimi ninachosema ni kweli mchezo wa mwanzo tulipoteza, na kama mwanzo nilivyosema ni ngumu kupoteza mechi mbili mfululizo. Ila ninachoshukuru tu wachezaji wangu wamejitoa. Mechi ilikuwa nzuri, hata Yanga alicheza vizuri nao. Mechi ilikuwa iko wazi, nadhani hata mashabiki wamefurahia. Nasema nashukuru Mungu tumepata matokeo.
Azam FC, wakati mnaanza msimu mlikuwa na kauli mbiu yenu, msimu huu mna jambo lenu. Ushindi huu ambao mmeupata hii leo umerudisha ari kuelekea kwenye jambo mlilokuwa mnalitangaza tangu mwanzo wa msimu.
Ni ndio, ligi bado haijaisha, bado kuna mechi sita, chochote kinaweza kutokea. Sisi tunachojipanga sasa ni kuhakikisha kila mchezo unakuja mbele tunashinda, tutajua mwisho wa msimu tumesimama wapi.
Mmekuwa na vipindi vya kupanda na kushuka, mnashinda mna draw, mnashinda mna draw. Mmeshinda dhidi ya kwenye mechi kubwa dhidi ya timu kubwa hapa Tanzania. Hii itakuwa chachu kuelekea kufanya vizuri katika michezo yote iliyosalia na pengine kumaliza vinara.
Ni ndio, hamna timu hata moja iliyokuwa imeanza tangu mpaka inamaliza kwa hivyo hivyo. Ni mpira uko hivyo, kuna kipindi mnapanda, kuna kipindi mnashuka, ila kushinda mchezo wa leo ni bado ni chachu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mechi zinazokuja mbele.
Shukrani.
Asante.